Ya yote marafiki zake walimwambia, sasa ikabidi aje azungumze. Akamwambia ni William amebadilika.
Changed.
William amebadilika kabisa, sio William yule ambaye namjua. Sijui hata imekuwaje ghafla hivi. Huwezi amini, William alikuwa analilia mapenzi kila siku, sasa hivi hataki hata mimi nimguse.
Me,
Kweli
Because I was trying to get his attention.
najaribu kutaka kumshika hataki.
Jim.
He? Can you imagine?
That makes me wonder.
Yaani yupo serious, hataki hata nimshike.
Juliet,
Ambia Juliet, ndio
Yes.
you say this
nahitaji kusema hivi.
What?
Nini?
cousin of yours is a side.
Wewe ndiye uliyefuga hii tabia, wewe ndio uliokabirisha hili jambo, eh?
What do you mean?
Unamaanisha nini?
This is not
Anasema sikiliza, yawezekana William ameshaanza kupatiwa mapenzi motomoto na huyo ndugu yako.
that you are done.
You know,
Unasema nini? Hapana, haiwezekani, haiwezekani kabisa.
to have this weird closeness
Yaani hawezi kutembea na ndugu yangu bwana, atakuwa amepigwa upofu wa aina gani huo, eh?
is that
Ah ah, haiwezekani. Sasa bibie, umetoka wapi?
Where are you coming from?
Anakumbuka siku moja usiku. Umetoka wapi?
Doing what?
Anasema nilikuwa kule kwa shemeji. Unafanya nini huko?
What sort of question is that one?
Sasa unaniuliza swali gani hilo?
Huh?
Eh?
You frequent that girl's room.
Hivi yule ni ndugu yangu, unaenda kukaa naye usiku huu hapo kufanya nini? Eti hivi mbona unaleta mambo ya aibu?
During the week, you're in her room.
Eti
I'm not comfortable with this whole thing.
sikiliza.
Did they send you to me or what?
Ambia sikiliza, yule ni shemeji yangu na namrespect.
Understand this.
Sasa mambo mengine unawaza vitu vya ajabu ajabu unavyoviwaza vya nini?
Too tired to do anything.
Eti mimi sijafanya naye chochote, nilikuwa nipo naye tunazungumza, tunapiga story.
You don't cook. And I'm now the one person that gives me.
Sasa mimi unafikiri mimi naweza nikamfanyia kitu gani shemeji yangu yule mdogo vile?
Come.
Eti
They sent you to for what is nonsense.
hem, kuwa na stara na mdomo wako. Umeelewa? Usiniwazie upuuzi kama huo.
Comfortable with it.
That's your problem.
Hebu acha mambo yako bwana, acha matatizo hayo bwana.
Nonsense.
Acha kuongea vitu vya ajabu.
I'm not what I was spending time with.
I said, anakumbuka baadhi ya matukio. Mume wake akikaa na shemeji jinsi wanavyokuwa na happy, furaha, amani, yani ni macheko ya kwenda shule. Amepewa taarifa. Bibi anakumbuka siku hiyo anakuja sebuleni anamkuta shemeji anadondoka kwenye kifua cha mumewe, wanafurahi, wanacheka, furaha chungu tele. Sasa hizi ni kumbukumbu ambazo anazikumbuka. Aha. Yedede balaa tupu. Yeye alikuwa anachukulia ile kitambo hicho ni yupo na shemeji nini na nini, haina shida.
Wrong to say having a side chick.
Yupo na akamwambia, sikiliza, acha upuuzi huo. Usiweze kuwaza eti ndugu yako eti hawezi kukusaliti au mume wako hawezi kutembea na ndugu yako. Sahau.
Don't worry.
Badilisha hizo fikra. Toka huko ulipo kwenye usingizi mzito. Sasa leo shemeji akiwa yupo hapa anatandika tandika zake kitanda chake, bibie May uchi. Mara ghafla mlango unafunguliwa. Amekuja bwana shemeji.
Hey, how are you now?
Vipi, mbona hivyo?
No, yeah.
May,
Yeah, what is the problem now? I'm talking.
May, tatizo nini? Nazungumza na wewe. Bibi anamwambia niache bwana.
Yeah, what is it now?
May, shida nini?
You don't want to talk.
Sasa mbona uongee? Hutaki kuongea na mimi? Jamaa anataka kuondoka, bibi akamshika. Akamvuta.
I don't like the way you.
Anasema mimi sipendi unavyokuwa karibu na mkeo bwana.
I haven't been at work.
Anambia kwa nini?
Yes, you have.
Mimi sitaki tu.
You've been spending.
Muda mrefu wote unakuwa naye huko, ufikiri kuhusu mimi.
Yeah, she's my.
May, yule ni mke wangu.
What you want me to do?
Na unajua hilo. Sasa nitafanyaje?
But I love you.
But I love you, nakupenda Shem.
I love you too.
Anasema hata mimi pia nakupenda.
Okay?
Lakini
I'm not in this.
unajua kabisa kwamba dada yako mimi ni mke wangu.
It's not.
Napaswa kuwa naye.
Okay?
Sawa.
Yeah, no, I'm sorry.
May, samahani bwana.
I'm sorry.
I'm sorry. Ghafla mlangoni kuna mtu.
See, But now.
May anataka kumkumbatia tu hivi, mara ghafla wife anaingia. Anamkuta Juliet.
Juliet alishindwa kufanya chochote, akafunga mlango akasepa. Anawakuta wakiwa wanapetiana petiana hapo anazungumza. Juliet akasepa. Jamaa William naye akaamua kumfuata. Kabibie kamebaki huko anatetemeka mtetemo tu. Balaa tupu. Shughuli pevu. Zito. Aise.
Of all the girls in the world, William.
Anasema hivi kule ni hayo yote kutembea na ndugu yangu.
Girl.
Eti mwovu sana we William.
Wicked.
We ni mtu mbaya sana.
You.
Sikuamini hata kidogo. Puzi mkubwa, chinga mkubwa. Mke amekuja amekusanya mabegi yake, kakusanya nguo, sijui. Anaondoka. Jamaa ametulia tu. Wala hajafanya chochote. Kamwacha bibie katukana, kasema, katukana kila tusi. Akasepa. Jamaa akajifunika zake akapumzika. Basi siku iliyofuata mlango unagongwa.
He's knocking like that. Who is that coming?
Nani? Mlango unagongwa, ikabidi aende akafungue. Anafungua tu mama huyo hapo.
Morning, ma.
Mama.
Where is that dirty thing?
Huyo mpuzi yuko wapi hapa?
My daughter.
Anataka kuharibu ndoa ya mwanangu.
Good morning.
Good morning, ma. Good morning. Unaniambia habari za asubuhi?
Conscience.
Haki ya Mungu we mpuzi.
You don't have a conscience.
Unadhamiria eh? William.
In the eye. And you're telling me
Yuko wapi huyo mtoto? Ni yuko wapi nimtie machoni mwangu?
I never knew you're such a This
Sikiliza. Mimi ndiye niliyekulea. Sitaki unifanyie mambo ya ajabu.
Mama, mama, please.
Mama please.
No what to
Mama, sikiliza. Julie alichokuambia hakuna chochote.
do neye.
Hakuna lolote.
Anyway, Where's my I mean Where is she?
Nini? Yuko wapi huyo binti? Yuko wapi? Yuko wapi?
She left.
Juliet yuko wapi? Anasema Juliet ameondoka.
No,
Ameenda wapi? Anasema jana usiku amekusanya nguo zake ameondoka.
Just like that.
Sikiliza.
Eh?
Yuko wapi huyo binti mwingine?
Mama, what did you want me to
Mama, hem subiri kwanza nisikilize basi.
Hey!
Hey.
I hope that dog not, is not in this.
Yaani sasa hivi tabia zimeshakuwa mbaya mpaka unaamua kupita sasa na mashemeji zako. Eh? Ngoja nimpigie simu. I say, mama anawasha moto huku si mchezo.
I hope she's that stupid girl is.
Yaani huyo binti mpuuzi hataki kuja kuharibu ndoa yako.
Mama.
Mama. Hem, naomba unisikilize.
Nenye!
Wewe binti.
Nenye!
Wewe binti.
Nenye!
Wewe binti.
Here now.
Toka nje. Toka. Balaa tupu.
It's okay. Sit down.
Sasa bibi amekuja huku analia tu. Analia kilio cha mbwa mwizi.
I know this is not good, but
Anaambia pole sana kwa yaliyotokea.
What did I do wrong?
Anasema nini kibaya nilichomfanyia mpaka William anaamua kunifanyia kitu kama hichi?
William do this. Other people.
Eti amekosa hata wanawake wote wa kulala nao huko mpaka analala na ndugu yangu, binamu yangu.
But you just have to put
Anasema hakuna sababu yote ya kujilaumu, hakuna sababu yote ya kujiwekea hatia zaidi. Bibi analia kama mtoto mchanga, nakwambia. Shoga yake ikabidi ambembeleze, ambia pole, acha kulia bwana, acha kulia.
What did I
Anasema siamini, hii ni kipi kibaya nilichomfanyia kiasi hichi mpaka kutembea na ndugu yangu eti? Kipi kibaya eh?
Maybe I should take the day off to be.
Anaambia basi pata muda wa kupumzika, please, pumzika kwanza. I say, pumzika, relax, relax. Yaani nakwambia Juliet analia kama mtoto mdogo. I say, pigwa na kitu kizito.
What did I tell you?
We mpuzi, nini ambacho unakifanya eh?
I said
Unafanya kitu gani?
To go. You
Yaani kweli wewe ni wa kutembea na mume wa dada yako eh? Haya, beba mabegi yako, beba kilicho chako, sepa. Mama tafadhali, please.
She didn't do anything.
Please, unanizuia?
I should stop.
Unanizuia eh? Unanizuia?
If I slap
Nitakupiga makofi sasa hivi. Mimi ndo mama niliyekuzaa. Hem, sogea huko.
No.
Nimekwambia toka, toka kwenye nyumba hii, toka. Eh, mama akaanza kumfukuza bibia. Ni balaa, nyumba imewaka moto, ni balaa zito, changamoto, changamoto kweli kweli. I say, Nakwambia ni matatizo. Mama ikabidi atulie pale nyumbani, changamoto imeshakuwa kubwa, lakini haya yote ameyasababisha mke, kwa sababu vitu vyote hivi ni kwa sababu ya ubize wa mambo yake. Kirudi kazini hataki kuandaa chakula, wakati mwingine chakula kikiwa hakipo anamwambia mume, twende kanunue chakula. Hapiki, hafanyi chochote, hafanyi lolote kwa sababu ya ubize wa kazi, sijui na nini na nini. Lakini hayo yote ndo mambo yamekuja kutokea meza yote haya. Bwana we, mama haelewi. Changamoto ni kubwa, uzito ni mkubwa, mambo ni mazito. Ndio maana Wapemba huwa wanasema mke kaa hapo, kaa hapo, masuala ya kazi haya aise ni changamoto kweli kweli. Uta mtu anakaa barabarani huko anashauriana na mambo mengine mengine, mambo yanakuwa magumu. Sasa bibie yamekuwa ni majuto sana kwake. Alikuwa akishauriwa na marafiki zake kila siku, amwangalie mumewe, amtunze, ampende, amwonyeshe mahaba, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Amekaa hapo ni wakulia tu, marafiki zake wanamwangalia tu, walimwambia yeye amekaa hapo ni kulia kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa kile ambacho jamaa amemfanyia sio cha kawaida. Sasa bibi akiwa hapa, mara ghafla simu inaita, anasema simu yako inaita, anaona mama mkwe anakupigia.
I don't want to talk to her.
Sitaki hata kuzungumza naye.
Did she offend you?
Akamwambia kwa nini hutaki kuzungumza naye?
I said I don't want to talk.
Hasa nitazungumza naye nini?
It's about you.
Akamwambia sikiliza, anafikiri kuhusu wewe na ndio maana amechukua jukumu la kukupigia. Angekuwa afikiri kuhusu wewe asingekupigia. Pokea simu, pokea simu.
Was doing.
Ambia nitamwambia nini sasa?
She blamed me.
Eh? Hayo yote mtoto wake aliyoyafanya.
Mom blamed me for everything.
Aise, hapana.
Well, that's not enough.
No, the
Anasema sikiliza, pokea simu. Acha kuwaza hayo mengine. Pokea simu, ongea naye.
Talk to my angel.
Ambia mimi siwezi kuongea naye, naniumiza zaidi,
This is not right.
sio sawa hii. Mara ghafla simu inaita tena kwa mara nyingine, simu inaita. Huyu rafiki yake ikabidi apokee.
Hello.
Halo, halo mama, uko wapi?
Are you for God's sake?
This is not Juliet.
Anasema mimi ni rafiki yake na Juliet, na Juliet yupo nyumbani kwangu hapa.
My house, ma. Ma,
Tafadhali mama, naomba hebu mpe simu, mpe simu.
Please give her.
Wait.
Juliet, chukua simu. Nimesema siwezi kuongea naye.
You're a very stupid girl.
Akamwambia wewe mpuzi, hivi ulishaona wapi mwanamke anaiacha ndo nyumba yake anaondoka?
Very, very stupid.
Hem, pokea simu, acha ujinga.
Mom, please, I need him.
Mama, tafadhali, nahitaji muda wa kupumzika, siwezi kuongea na wewe kwa sasa, naomba nipe muda.
I can't talk.
Please.
Akamwambia sikiliza, njoo nyumbani sasa hivi.
See you now.
What are you doing there?
Unasema nini?
What did I tell
Nipo nyumbani hapa, naomba uje nyumbani sasa hivi.
Who did you leave your house for?
Yaani unaachaje nyumba yako?
Yes.
Wewe umeolewa, unaacha nyumba yako unaondoka.
Please.
Mama, please.
Off.
Hello?
Njoo nyumbani. Kakata simu. Halo? Halo, Juliet. Juliet kakata simu.
Hey.
Hey. Hii inachosha kweli. Yaani mke umeolewa wewe alafu unamwacha mwanamke nyumbani unaondoka wewe. Bwana wewe. Udhaifu wa mwisho kabisa huu.
What do I now?
Balaa tupu.
This is a taboo.
Hivi Juliet, nifanye nini sasa?
I cannot in front of the family.
Eh?
My late sister's daughter.
Mungu wangu.
To my daughter.
Naomba unipe tu hekima na busara nifanye maamuzi sahihi kwenye hili jambo.
Why me?
Kwa nini mimi? Kwa nini tatizo kama hili litokee kwenye familia yangu?
Kind of problem. Hey.
Eh?